Katika safari ya mafanikio kuna mambo mengi utayapata, changamoto nyingi utapitia, vikwazo vingi utavipitia, lakini kuna haya mambo matano unapaswa kuyafahamu ili hata kama ukikutana na changamoto za aina yote ile uweze kuzitatua, wala zisikuumize wala zisikusumbue. Jambo la kwanza, lazima ufahamu kwamba si kila mtu ataamini maono yako. Huenda una maono makubwa, huenda una malengo ambayo umejiwekea makubwa. Sasa kuna baadhi ya watu wakisikiliza wanakudharau, wanakupuuzia, so hao huna budi kuwapuuza. Kumbuka, sio kila mtu ataamini maono yako na sio kila mtu ataamini malengo uliojiwekea. Wewe kama wewe unapaswa kujiamini na kupambania kile ambacho umejiwekea kukitimiza katika maisha yako. Pili, kuna watu watakwenda kinyume na wewe hata ukiwafanyia jambo gani. Wenyewe kazi yao ni kukupinga tu. Ukiongea kitu chochote kile watakupinga, yani hata ufanye kitu gani watakupinga. Ukisuka watakwambia, yani ukisuka vizuri watakwambia kweli umesuka vizuri, lakini una ngome kubwa. Yani kazi yao ni kukupinga tu. Kwa hiyo lazima uelewe kwenye maisha yako kuna watu kazi yao ni kukupinga tu. Sio kishaelewa kuna watu wa namna hiyo, wewe watakapokuwa wakikupinga wewe wachukulie kama vile hawana maana. Tatu, usipopongezwa au usiposifiwa usivunjike moyo. Wewe fanya kwa bidii hicho unachofanya. Ipo siku hawa ambao wanakuvunja moyo leo hawakusifii, watakusifia kwa kiwango cha juu sana. Nne, jipende wewe mwenyewe, usisubiri mtu yote akupende. Kumbuka, endapo utashindwa kujipenda wewe mwenyewe, hakuna mtu yoyote yule atakayekupenda. Jipende wewe mwenyewe, jithamini, jipe thamani, wengine watakupenda baada ya wewe mwenyewe kujipenda. Kwani usipojipenda wewe, hutaona mtu yoyote yule akiwa anakupenda. Tano, samehe watu waliokosea. Huna budi kuwasamehe wale wote waliokosea. Ni kawaida mwanadamu kukosea. Wengine watakuja kuomba msamaha, wengine hawataomba msamaha. Sasa wewe tiba yako kubwa, wasamehe, ondoa kinyongo moyoni. Kwani usipowasamehe wenyewe watakuwa wameshasahau, lakini wewe utabaki unaumia rohoni. So ili kuweza kujiponya au kujiepusha na matatizo mbalimbali, huna budi kuwasamehe. Hizo unaweza kumfuata kumwambia nimekusamehe, au ukamsamehe kimoyomoyo tu ukawa umeondoa. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, naomba uweze kusubscribe ili uweze kuendelea kupata vitu vingi ambavyo vitaweza kufungua ubongo wako.